Wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ningetaka kukaribisha katika ujumbe huu wa masomo ya msingi ya ujumbe wa wakati wa mwisho ambao Mwenyezi Mungu ametuma kupitia nabii Eliya. Kwanza tutaomba na kisha ili tuweze kuwa na mandhari tutafungua Biblia zetu ama nitasoma kwa Biblia na tukaombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa hii nafasi ambayo Bwana umetoa kwa sababu ya kuwa na ushirika kuzunguka neno lako. Ninaomba neno hili ulivuvie Bwana, na liende Bwana, libariki moyo wa mtu mahali pale, uweze kugusa mtoto wa Mungu mahali, na uweze Bwana kumwangazia, kumuonesha njia ya uzima, mapito yaliyo na damu ya mwanakondoo. Na ukifanya hivyo, sifa na utukufu ni kwako, maana ninaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Ningetaka kusoma kitabu cha Luka 17 nikianzia mstari wa 26, nisome wa 26 na mstari wa 27, mistari miwili, ili tuweze kuwa na msingi wa somo hili. Hebu na tukasoma Luka 17 26 mpaka 27. Inasema hivi: na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Bwana abariki usomaji wa neno lake. Ningetaka kuongea juu ya kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Ujumbe nimeuita kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Tumesoma zile hali ambazo zilikuweko wakati wa Nuhu, na zile hali ambazo zilikuweko wakati wa Nuhu ni sawa na zile hali ambazo zinapatikana katika dunia saa hizi. Ndio sababu unaona maandiko yanasema walikuwa wakioa na watu wanaoa siku ya leo, na walikuwa wakila na watu wanakula na kunywa, na hayo mambo ni halali kufanya, lakini wale watu walikuwa wakifanya mambo hayo pasina kuzingatia Mungu katika mawazo yao hata kidogo. Mungu hakuwa katika mawazo yao, Mungu hakuwa katika maisha yao, na hakuwa na haja hata kidogo na mambo ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, ya kwamba kile watu wanashughulika nacho ni tamaa za mwili peke yake, pasina kuhusika hata kidogo na neno la Mungu. Na hata wale ambao wako katika makanisa wanakuwa ni Wakristo wa kidesturi, ya kwamba hakuna tofauti yao na walimwengu isipokuwa ni vile wao wamejipaka rangi ya Ukristo. Kwa hivyo tumerudi tena wakati ule wa Nuhu, na hivyo ndivyo Yesu anavyosema hapo katika Luka 17. Na ili tuweze kuona zile hali za wakati wa Nuhu zilikuwa zinafanana na hali ambazo zinapatikana hii leo katika ulimwengu, basi ni vizuri pia kuangalia kidogo pale katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, tuweze kuangalia mistari kadha wa kadha ili tuweze kuona ya kwamba hali ambazo zilikuweko wakati wa Nuhu zinapatikana wakati huu wa dahari, kwa sababu Bwana Yesu Kristo alisema hivyo. Ni sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, hakuna kitu kipya hapa duniani, yale ambayo yamekuweko yatakuwepo tena. Kwa hivyo kama tulikuwa na upotofu huu wote wakati wa Nuhu, tuna huu upotofu hapa mwishoni mwa dahari. Ningetaka tufungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 ili tuone zaidi yale mambo ambayo yalifanyika wakati wa Nuhu, ili uweze kuona ndivyo ilivyo siku ya leo. Mwanzo mlango wa 6, tutasoma mistari kadha wa kadha uweze kuona hali ambazo zilikuwepo wakati ule, na ya kwamba kulingana na maneno ya Bwana Yesu Kristo hali hizo zimerudi tena katika ulimwengu. Kwa mfano hapa tukisoma mstari wa kwanza na wa pili katika kitabu cha Mwanzo 6, Biblia inasema Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Na hiyo inalingana na vile tumesoma katika kitabu cha Luka 17 ya kwamba walikuwa wakioa na kuolewa. Na hapa inasema hivi, wana wa Mungu wakaona binti za wanadamu. Madhehebu ya Kikristo huwa wanasema ya kwamba wana wa Mungu hapa ni malaika ambao walikuja na kufanya mapenzi na wanawake hapa duniani, kukazaliwa majitu, lakini hiyo sio kweli. Wana wa Mungu hapa ni ukoo wa Adamu kupitia Seth. Seth ambaye alichukua mahali pa Habili. Mnajua Habili aliuawa na Kaini. Uzao wa Adamu uliendelea kupitia Seth, na hao ndio wanaitwa wana wa Mungu, uzao wa Adamu kupitia Seth. Walifika mahali wakaanza kuoa binti za Kaini, kwa sababu Kaini alikuwa na ukoo wake tofauti. Kaini baba yake alikuwa ni mama yake alikuwa ni Hawa, lakini baba yake hakuwa ni Adam, alikuwa ni yule mnyama pale. Na sasa ikafika mahali Mungu ndiye alikuwa ametenganisha Kaini na ukoo wa Adam, na akaenda nchi ya Nod, maandiko yanatuambia hivyo. Lakini wakati watu walianza kuongezeka katika uso wa dunia pande zote mbili, ikafika mahali wana wa Mungu, uzao wa Adam kupitia Seth, wakaanza kuangalia kule mbali, wakaona binti za Kaini, ndio wanaitwa binti za wanadamu, na wakaanza kuchukua. Na hata haikuwa ni kama ndoa, ilikuwa tu ni ukahaba wa kawaida. Na hiyo ndio sababu Mwenyezi Mungu alisema ataangamiza dunia siku hiyo kwa gharika, kwa sababu ya kile ambacho kiliendelea. Kwa hivyo wana wa Mungu walichanganyikana na binti za wanadamu na ukoo wa Kaini, na hiyo ndio sababu unaona maandiko yanasema ya kwamba majitu yakaanza kuzaliwa. Labda tunaweza kusoma mstari wa 4 hapo chini. Inasema hivi. Kwanza mstari wa 3 unaonyesha wakati hawa walianza kuoana, hapo ndio Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba roho yake haitashindana kila wakati na mwanadamu na atafupisha maisha ya mwanadamu. Mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kizazi kikafupishwa kikawa miaka 120. Nao Wanefili, na Wanefili hapo inakuwa inamaanisha ni majitu kama wale ambao walipatikana kule Canaan, lakini hao walikuwa kabla ya gharika. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana, hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, zamani, watu wenye sifa. Watu hodari zamani, watu wenye sifa walikuwa ni wanasayansi wakati wa Noa, kwa sababu wakati ule dunia ilikuwa imeendelea sana kisayansi. Na wakati ambapo wana wa Mungu kupitia Seth waliwana na binti za wanadamu, binti za Kaini, na ambao bila shaka walikuwa ni warembo, basi matokeo ni kwamba majitu yalizaliwa, watu ambao walikuwa na uwezo wa hali ya juu sana wa kisayansi, lakini watu ambao hawangeamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu vile mtu anastaarabika sana katika maisha ya dunia hii ndivyo anavyoenda mbali na Mwenyezi Mungu. Na hayo ndio yalikuwa ni matokeo. Na uovu ukajaa katika uso wa nchi, kwa sababu tukisoma hapo chini mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mwanadamu akafika mahali ambapo katika moyo wa kila mtu kile kilikuwa kimejaa ni mawazo machafu, mawazo yasiyo ya kiungu hata kidogo. Na hiyo ndiyo sababu Mungu akajuta kwa nini kamleta mwanadamu katika uso wa dunia. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu aliamua ya kwamba ataangamiza mwanadamu. Na tukisoma zaidi mstari wa 11 mpaka 13, utaona vile ilivyokuwa wakati wa Noa. Kulikuwa na vita na mauaji na umwagikaji wa damu kama vile ilivyo siku ya leo, ya kwamba siku ya leo mauaji yamekuwa ni kila siku.
umwagikaji wa damu, na mwanadamu amejaa mawazo machafu katika moyo wake, kwa sababu aliondokea msingi wa neno la Mungu. Hapo chini mstari wa 11 na mstari wa 13 mpaka mstari wa 13 inasema, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Nadhani tunaona jambo hilo. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu imeijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Binadamu vile alivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo alivyo siku ya leo, ya kwamba binadamu amepotoka kwa kila njia, mawazo machafu yamejaa katika moyo wake, mauaji, uzinzi, ibada ya sanamu, upotovu katika ndoa, mambo haya yote yamejaa katika uso wa dunia hii. Na hiyo ndiyo sababu Mwenyezi Mungu ataangamiza dunia vile ambavyo aliangamiza dunia wakati wa Noa ama wakati wa Nuhu. Lakini maandiko yanatuonyesha mahali pengine ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuangamiza wenye haki na wasio haki pamoja. Ni lazima aandalie wenye haki njia waweze kuepuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na maandiko hapa yakasema, ingawa dunia ilikuwa imepotoka namna hiyo, Nuhu alipata kibali machoni pa Mungu kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki katika kizazi chake. Alikuwa ni mtu mwenye haki. Na kwa vile Mungu hawezi kuangamiza mwenye haki, amuangamize wakati anaangamiza wenye dhambi, kile yeye hufanya ni kwamba wakati anakuja kuangamiza wenye dhambi, anaandaa njia kwa ajili ya mtu mwenye haki. Kwa hiyo Mungu hapa akajiandaa kufanya njia ya kuepuka kwa ajili ya Nuhu na nyumba yake, maana Nuhu alikuwa ni mtu mwenye haki. Ndio sababu aliambiwa aitengeneze ile safina ili Mwenyezi Mungu aweze kuangamiza dunia. Na hapo wakati gharika inakuja kuangamiza watu wakati wa Nuhu, kwa sababu maandiko yanatuonyesha Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Wakati Mungu anamwambia Nuhu atengeneze njia ya kuepuka, na hiyo ni safina kwa ajili yake na nyumba yake, na kisha aweze kuangamiza walimwengu kwa mafuriko. Maangamizi yale yalikuwa ni mfano wa dhiki kuu ambayo dunia inaelekea kwa sasa na ambayo imekaribia sana, kwa sababu pale aliangamiza wanadamu akitumia maji kwa sababu ya upotovu. Na hapa katika dhiki kuu ambayo dunia inaelekea baada ya Kristo kunyakua kanisa lake, ataangamiza dunia hii, ataangamiza dunia hii kwa vitasa saba katika kitabu cha Ufunuo 15 na 16, kwa sababu ya upotovu na kwa sababu ya dini ya uongo, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kukataa neno lake ambalo ametuma wakati huu wa mwisho. Ataangamiza dunia. Kwa hivyo Nuhu, kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu kama tungeshuka pale mstari wa 22 tungeona ya kwamba alifanya yote kulingana na vile Mungu alimuagiza. Alikuwa ni mtiifu kwa kila njia, alikuwa ni mtu mwenye haki. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe siku ya leo, watu ambao ni wenye haki, watu ambao ni watiifu kwa kila njia. Kwa hivyo Nuhu wakati alijenga safina, ilikuwa ni njia ya kuokoa familia yake, kwa sababu Mungu alijua wale wengine katika ulimwengu wangekataa ujumbe huo wa neema ambao Nuhu alitumwa nao. Kwa hiyo Nuhu alikuwa anahubiri sawa na kujenga safina. Na hivyo ndivyo ilivyo na Mkristo wa kweli siku ya leo, anashuhudia neno la Mungu katika kizazi hiki, na hata hivyo yeye anaimarika ndani ya Kristo wakati huo huo, kwa sababu matarajio yake ni kunyakuliwa dahari ifikapo mwisho. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka ujue, kwa sababu tunaposoma mambo ya Nuhu ilikuwa ni mfano wa mambo tuliyo nayo. Tumerudi tena wakati wa Nuhu, wakati wa upotovu, watu wameongezeka duniani, watu wameingia katika ukahaba, hata si ndoa, na watu waheshimu ndoa tena, na watu wamejaa mauaji katika mioyo yao, na umwagikaji wa damu, na ibada ya sanamu, na majitu ya kiakili ya kisayansi na kiteknolojia, na ambao wanajaribu kuthibitishia watu hakuna Mungu wakitumia sayansi. Wale watu tuko nao siku ya leo ni kama wale ambao walikuwako wakati wa Nuhu. Lakini pia nataka ujue ya kwamba Mungu hajawahi kuwa bila na shahidi. Hata kizazi kikiwa kiovu namna gani, Mwenyezi Mungu lazima awe na shahidi, lazima kuwe na nuru kwenye giza, na hiyo nuru ikiwa katika watu wenye haki, ni hiyo itasababisha watu waovu wa hicho kizazi waweze kuhukumiwa siku ya mwisho, kwa sababu kuna mmoja ama kuna watu waliishi miongoni mwao na hawakuingia katika ule upotovu, walidhihirisha haki ya Mwenyezi Mungu, na wale walimwengu hawakutaka kujua hawa watu ni siri gani walikuwa nayo katika maisha yao ya kuweza kuwafanya kuwa washindi. Kwa hivyo lazima kuwe na shahidi, na ushahidi wa kila mwaminio wa kweli ni huo Mungu atatumia kwa ajili ya kila kizazi kuhukumu watu ambao waliishi pamoja na huyo mwaminio katika kizazi chake. Kwa hivyo siku ya leo tumerudi wakati tena wa Nuhu, na Biblia inasema hivi katika Amos 3 na mstari wa 7, Mungu hatafanya chochote hapa duniani bila kwanza kufunua siri yake kwa watumishi wake manabii. Wakati Mungu alijiandaa kuangamiza dunia wakati wa Nuhu, alimwambia Nuhu. Wakati alijiandaa kuangamiza Sodoma, alimwambia Ibrahimu. Wakati alijiandaa kuangamiza Jerusalem wakati wa Nebukadneza, alifahamisha nabii Yeremia. Wakati Yesu Kristo alikuwa anakuja mara ya kwanza, Yohana Mbatizaji alifahamishwa ili aweze kumjulisha Kristo kwa watu ajapo. Na siku ya leo Mwenyezi Mungu ametuma nabii, unaona, ametuma nabii ili nabii aweze kuleta ujumbe wa kuwafanya wateule wa Mungu waweze kuepuka ghadhabu ya Mungu katika uso wa dunia. Ndio maana Malaki 4:5 na mstari wa 5 na wa 6, Malaki 4 mstari wa 5 na wa 6 inatuambia kabla hiyo siku ya kuogofya, na huo ni wakati wa hukumu, ni wakati wa dhiki kuu ambayo inakuja juu ya dunia, mahali Mungu atamimina ghadhabu yake juu ya wote wenye mwili waliokataa neno lake. Kwanza anamtuma Eliya ili Eliya nabii arudishe mioyo ya watoto kwa mioyo ya baba zao, ni kumaanisha kanisa la kweli waweze kurudishwa katika imani ya mitume. Imani ya mitume hapo, wale mitume ndio wanaitwa baba mahali hapo, ili baadaye hilo kanisa liweze kunyakuliwa, ndipo sasa dunia ingie katika dhiki kuu, Mungu aweze kuleta hukumu yake juu ya wote wenye mwili ambao wamekataa ujumbe wa neema. Kwa hivyo wakati Nuhu alitengeneza safina kwa ajili ya nyumba yake na wakaingia pale. Safina hiyo ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Wakaingia katika safina ikiwa ni mfano wa Yesu Kristo, kwa sababu sisi ambao tuko katika Agano Jipya tunaingia ndani ya Yesu Kristo. Na ningetaka ujue ya kwamba wakati Nuhu alikuwa anajenga safina, kulikuwa kumejaa watu wa kudhihaki, watu ambao hawawezi kuamini neno la Mungu, kwa sababu walikuwa ni watu werevu kimasomo, kiakili, walikuwa ni majitu ya kiakili kama wale tuko nao siku ya leo. Kwa hivyo wakati Nuhu alikuwa anajenga safina pamoja na kuhubiri, alikuwa na upinzani mwingi sana na dhihaka nyingi sana. Vile maandiko yanasema ya kwamba wakati wa mwisho watu wenye kudhihaki watakuja duniani na hata watakuwa wakiuliza hivi, mnasema Bwana anarudi, tangu babu zetu walipokufa huyu Bwana hajarudi. Watu wenye dhihaka wangetokea wakati wa mwisho. Maandiko yanasema hivyo katika waraka wa Petro. Mwishowe gharika ilikuja na ikaangamiza watu, na pale hakukuwa mheshimiwa ama mtu wa kawaida, wote waliangamizwa, wale wote ambao walikosa kusikia ujumbe wa Nuhu, ujumbe wa neema, waliangamizwa. Kivuli cha vile Mungu atafanya siku ya leo, ataangamiza watu kwa sababu ya kukataa ujumbe wa neema. Kwa hivyo waliangamizwa katika mwili, lakini nafsi zao zilienda kuzimu. Ni mwili uliangamizwa na mafuriko ya maji, walisomwa na maji wakafa, lakini nafsi zao zilienda kuzimu, mahali zingalipo wakingojea siku moja watafufuliwa ili waweze kusimama katika hukumu, na si waokoke, lakini watupwe katika ziwa la moto. Ndio maana ukisoma Yohana 5 na mstari wa 28 na 29, Yohana 5 inasema saa inakuja wakati wale wote walio katika makaburi wataisikia sauti ya mwana wa Adamu na watafufuliwa Wale ambao wamefanya maovu wataaibishwa, wataaibishwa milele, na wale ambao ni wenye haki wataingia katika uzima wa milele. Kwa hivyo hawa watu walipokufa wakati wa Nuhu, miili yao ndio iliangamia kwenye mafuriko, lakini nafsi zikatoka zikaenda kuzimu. Na ningetaka tusome hivyo katika Petro wa kwanza na mlango wa 3, mahali nafsi zao zilienda walipoangamia. Petro wa kwanza na mlango wa 3 tutasoma ili uweze kuona hatima ya hawa watu, kwa sababu wakati mtu amekufa katika mwili hajaisha, mwenye dhambi anaingia kuzimu, mwenye haki anaenda mbinguni chini ya madhabahu ya Mungu, anangojea siku ya ufufuo wa mwili wake. Hayo ndio yanaitwa mauti ya kwanza. Mauti ya kwanza ni nafsi na mwili zinaachana. Nafsi inaenda maeneo ya kiroho na mwili unazikwa ama unasambaratika hapa duniani. Hebu tukasome Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Inasema hivi kwa habari za nafsi ambazo ama watu ambao waliangamia zamani za Nuhu. Inasema hivi mstari wa 18 mpaka 20. Kwa maana Kristo, mstari wa 18, nimesema ninasoma waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 18 mpaka 20. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo kwa roho yake aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Wakati Bwana Yesu Kristo alikufa na mwili ukazikwa katika kaburi, na mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu wa Arimathea, Yesu Kristo mwenyewe roho yake ilitoka, kwa sababu roho yake ni Mungu, alikuwa ni Mungu ndani ya mwili, na akaenda kuzimu kushuhudia wale watu ambao walikataa neema ya Mungu wakati Nuhu alikuwa anahubiri. Na si waweze kuokoka, lakini waweze kuwa na ushuhuda ya kwamba walipokataa Nuhu ni Kristo walikataa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ametuma Nuhu. Kwa hivyo kile ambacho kinasalia ni hawa watu siku ya mwisho kuweza kuhukumiwa na kuwekwa katika ziwa la moto, mahali Mungu anaangamiza nafsi na mwili. Yesu akasema, msiogope wale wanaangamiza mwili na baadaye hawawezi kufanya chochote, muogope yule ambaye anaweza kuangamiza nafsi, moyo wa mtu na angamiza mwili, na huyo ni Mwenyezi Mungu akitumia ziwa la moto ambalo litakuja pale mwishoni mwa hukumu ya kiti cheupe. Na hao watu wakaenda mahali hapo, siku ya leo wanangoja hukumu. Kwa hivyo nikimaliza, ningetaka kusema hivi, uovu umejaa tena katika dunia, lakini kwa sababu Mungu ni mwenye haki, hawezi kuangamiza watu wenye haki na wasio haki pamoja. Ameleta ujumbe kwa nabii wake, nabii wa Malaki 4 mstari wa 5 na mstari wa 6, kwa sababu maandiko yanatuambia katika Amos 3:7 Mungu hatafanya chochote ila kwanza ajulishe siri yake kwa watumishi wake hao manabii. Lazima awe na nabii ambaye atahamasisha watu juu ya kuja kwa Bwana na juu ya hatari ambayo inakuja juu ya ulimwengu, ili watoto wa Mungu waweze kujiandaa. Siku ya leo tunaishi wakati dunia imepotoka katika maadili, watu hawaheshimu ndoa, uzinzi uko kila mahali, mauaji yanafanyika kila siku, watu kumwaga damu, watu wanaabudu sanamu, makanisa shetani ameingia kule ndani, yeye anaabudiwa akijifanya Mungu na watu wanaabudu pasina kujua. Dini ya uongo imejaa kila mahali, wahubiri wa uongo wamejaa kila mahali, kwa television na kwa radio, kila mahali, mafundisho ya uongo, upotovu. Kumejaa dhuluma katika dunia hii kama ilivyokuwa katika wakati wa Nuhu, kulijaa dhuluma na umwagikaji wa damu, mambo haya yote. Na kwa hivyo ni wakati mwingine wa maangamizi ya kizazi hiki chote kiweze kuisha. Ukisoma Ufunuo 15 na 16 utaona bakuli 7 ama vitasa 7 ambavyo vinakamilisha hasira ya Mungu juu ya kizazi hiki.
Na hivyo vitasa ambavyo unaona katika Ufunuo 15 na Ufunuo 16 ndivyo vitaangamiza watu wa kizazi hiki baada ya Yesu Kristo kunyakua kanisa lake. Baada ya Yesu kunyakua kanisa lake na dhiki kuu ianze ya miaka 3.5, mwishoni mwa dhiki hiyo Mungu anaangamiza kila mwenye mwili ambaye amekataa neno lake. Pia kutakuwa na vita vya tatu vya ulimwengu ambavyo maandiko yanaviita vita vya Armageddon, na vitaangamiza wote wenye mwili. Lakini elewa ya kwamba hapa kile kitaangamia ni mwili, nafsi itaenda kuzimu kama na wale watu wakati wa Nuhu. Lakini kila mwenye mwili ataondolewa hapa duniani, na hiyo itafanyika baada ya Yesu Kristo kunyakua kanisa lake. Hilo kanisa lake saa hizi linapokea ujumbe ambao nabii ametumwa nao wa kusema tokeni katika dini za uongo na mtoke katika dhambi za kila aina ambazo zinafanyika katika ulimwengu, na tuweze kuamini ukweli ambao mitume walikuwa wanaamini. Kila mtu atubu dhambi zake na kubatizwa ndani ya maji, kuonesha ikiwa ni ishara ya nje kuonesha kwamba ameamini neema ya Mungu, ameamini ujumbe wa Mungu wa majira haya. Kubatizwa ndani ya maji kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inasema hivyo katika Matendo 2 mstari wa 38, ili aondolewe dhambi zake na kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mafuta, kama tulivyosema, nadhani kama si wiki jana ni wiki juzi. Roho Mtakatifu ndiye mafuta ambaye Mkristo halisi ambaye anaitwa mwanamwali mwenye busara, bi harusi wa Yesu Kristo, anahitaji ili aweze kwenda katika kunyakuliwa, aingie katika karamu ya ndoa ya mwanakondoo. Na wale watasalia hapa duniani ndio hawa wanaingia katika dhiki kuu, watu wa makanisa na watu wasio wa makanisa, kwa sababu wamekataa neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningekuhimiza, wakati ambapo sauti ya Mungu ingali inaendelea katika dunia ikitafuta watu wenye haki kama Nuhu waweze kuingia katika safina. Yesu Kristo ndiye safina yetu. Na Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 na mstari wa 13 ya kwamba tunabatizwa kwa roho mmoja, na huyo roho mmoja akitubatiza tunaingia ndani ya Kristo. Hiyo inamaanisha hivi, nafsi yako ndio inabatizwa, inajazwa na Roho Mtakatifu, na nafsi yako ikijazwa na Roho Mtakatifu inamaanisha ya kwamba nafsi yako imeingizwa ndani ya Kristo, na Kristo ndiye safina yetu, na hakuna kutoka, tuko salama tukiwa ndani ya Kristo. Ndio maana unaona Nuhu wakati alikuwa anajenga safina aliweka lami ili maji yasije yakapenya na kuingia ndani ya safina. Ile lami ambayo aliweka ndio ilikuwa muhuri. Na wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni muhuri juu ya nafsi yako, mambo ya dunia na hukumu na ghadhabu na dhambi ya ulimwengu isije ikapenya na kuingia pale ndani. Wale walio ndani ya Kristo kwa kujazwa na Roho wako salama. Kijana nikasema kujazwa na Roho ni zaidi ya kunena kwa lugha, ni sehemu ya nguzo ya moto ikiingia ndani yako, kwa sababu umeamini ukweli, umeamini ujumbe wa kizazi hiki ambao Mungu alituma na nabii wake. Na hiyo inaweka madhehebu yote nje, inaweka Katoliki nje, Waprotestanti wanawekwa nje, Wapentekoste wanawekwa nje, Adventist wanawekwa nje, wote wanawekwa nje kwa sababu badala ya kufuata neno la Mungu wanafuata kanuni za makanisa yao. Lakini Mungu anasema tokeni miongoni mwao, muamini ukweli. Ukweli umefunuliwa siku ya leo, mihuri saba imefunuliwa. Tubu dhambi zako na ubatizwe ndani ya maji, sio katika vyeo vya Baba, Mwana na Roho, kwa sababu Katoliki ndiye alileta hayo mambo, lakini ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo, pate ondoleo la dhambi zako na utajazwa na Roho Mtakatifu, na Roho ndiye atakuandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Mwenyezi Mungu akusaidie sana unapotafakari maneno hayo, na tuweze kuomba. Ni asante Baba kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwenye haki, huwezi kuangamiza watu wenye haki na wasio haki pamoja. Wakati unajiandaa kuangamiza watu waovu, unaandaa njia kwa ajili ya watakatifu wako waweze kuepuka. Ulifanya hivyo wakati wa Nuhu, umefanya hivyo katika kila kizazi, na unafanya hivyo siku ya leo. Ndiyo maana umetuma ujumbe wa Eliya nabii, ujumbe wa kugeuza mioyo ya watoto irudi kwa baba zao, Tuweze kuepuka ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja katika uso wa dunia hii, mahali ambapo Bwana utatumia vitasa saba kuangamiza kila mwenye mwili na kuondoa hiki kizazi katika uso wa dunia na kuwapeleka kuzimu, ili uweze Bwana kuja baadaye katika utawala wa miaka 1000 kutawala pamoja na kanisa lako. Tunajua wale wako kuzimu, kuna siku tena watasimama mbele yako waweze kuhukumiwa kwa ajili ya yale yote walitenda katika mwili. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wa Mungu ambaye bado hajasikia sauti hii ama hajashawishika ama kunaswa na ujumbe, akaweze kuamka Bwana kutoka maafa ya kiroho na ukaweze kumwangazia. Maana unasema, inuka wewe uliyelala miongoni mwa wafu na Kristo atakuangazia. Basi na ukaangazie kila mtoto wa Mungu ambaye hajapata nuru. Asante Mwenyezi Mungu. Pia ninaleta mbele yako mahitaji ya watoto wako, wale ambao Bwana wanasikiza ujumbe huu ama watasikiza ujumbe huu, uweze kuwakirimia mahitaji ambayo yamepunguka ama wale yale wanahitaji katika maisha yao. Kufanya hivi, sifa na utukufu ni kwako. Ponya wale ambao ni wagonjwa na wanateseka Bwana, ewe Yehova Rafa. Ninaomba nikiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Na mpaka tuonane tena wakati ujao kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba amani ya Bwana iwe fungu lako na Bwana wetu Yesu Kristo aweze kukudumisha. Shalom.